Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma bariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, msikilizaji wangu mpendwa. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa uhai tena na kuiona siku hii mpya, pia kunikutanisha na wewe ndugu yangu katika kipindi chetu hiki ambacho tunapata fursa ya kukumbushana mawili matatu juu ya mwongozo alioteremsha kwa mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Darasa letu la leo nitaeleza namna ya kuepusha migogoro katika ndoa, kwa sababu katika maisha ya ndoa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinajitokeza ndani yake. Kwa hivyo kama mtu atakuwa anaishi pasipo kuelewa changamoto zinazojitokeza pamoja na kuzivumilia, basi mara nyingi anakosa starehe katika maisha yake, tena inakuwa kama chanzo cha kuharibu hata familia yake kwa ujumla. Kwa hivyo namna gani tunaweza kuepusha migogoro katika maisha yetu ya ndoa? Basi leo nimekuandalia darasa hili angalau kwa uchache, ili tuweze kuangalia ni tabia gani ambazo pengine mtu anaweza kuiweka hatarini familia yake. Dunia huchukua mkondo wake kufuatana na mpangilio linganifu. Matukio mengi hutokea na kujidhihirisha moja baada ya lingine. Kuwepo kwetu katika ulimwengu huu ni kama vile chembe ndogo iliyoko kwenye mwendo na kuathiri chembe nyingine papo hapo. Uendeshaji wa dunia hii haupo katika uwezo wetu, na matukio ya dunia hii hayatokei kufuatana na utashi wetu. Tangu ambapo mtu hutoka nyumbani kwake asubuhi hadi anaporudi jioni, inawezekana anakabiliana na mamia ya mambo yasiyofurahisha. Kwa mfano, mtu anakutana na matatizo mengi sana katika uwanja wa maisha. Inawezekana mtu akakutana na mfanyakazi mwenzake asiye rafiki, na mtu pengine akangojea usafiri kwa muda mrefu mno. Pengine umeshtumiwa kwa sababu ya kitu fulani ofisini, au pengine umepoteza fedha, au pengine umekabiliwa na tukio lolote ambalo linaweza kumtokea mtu mwingine yoyote na popote. Inawezekana ukakasirishwa sana na matukio ya kawaida ya kila siku katika maisha yako, hivyo kwamba unafanana na bomu lililotengwa na kulipuka wakati wowote. Inawezekana mtu akadhani kwamba hawezi kulaumu watu wengine au dunia kwa sababu ya bahati yako mbaya, hivyo kwamba unaporudi nyumbani unajaribu kutoa nje hasira yako kwa mke wako na watoto wako. Unaingia nyumbani kwako kama vile malakul mauti, malaika mtoa roho, malaika wa kifo. Kwa tabia hiyo watoto wanatawanyika kama panya wadogo mbele yako.
Mungu na apishe mbali kwamba uone kitu fulani kilichokosewa, basi unaanza kuleta, yani kama chanzo tayari umeshapata. Kwa hiyo hii sana sana nakusudia kueleza hasa kwa sisi wanaume ambao Mwenyezi Mungu amesema arrijalu kawamuna ala nisa, kwamba wanaume ni waangalizi wa wanawake au wa familia kiujumla. Kwa hivyo kama mtu amekutana na misukosuko hiyo ambayo nimeitaja, anavyorudi nyumbani hata watoto wake wanakosa amani kabisa. Kwa hivyo pengine chakula au inawezekana chakula kina chumvi nyingi au hakina chumvi, kikombe chako cha chai hakijawa tayari, au inawezekana nyumba haikusafishwa au watoto wanapiga kelele, na kwa hiyo unapata kisingizio cha kulipuka kwa hasira ndani ya nyumba yako. Hii sio tabia mzuri. Halafu unamkasirikia mkeo na kumpigia kelele kila mtu, unawatukana, unawapiga watoto na kadhalika. Wakati huo utakuwa umeigeuza nyumba ya upendo na nyumba ya urafiki kuwa kama jahanamu iwakayo moto, ambamo wewe mwenyewe na familia yako mtateseka. Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba katika maisha tunapitia changamoto mbalimbali, lakini hizo zote hatuna budi kuzivumilia ili tuweze kuishi kwa amani na upendo. Kama watoto wanaweza kukimbia kutoka nyumbani na kwenda mitaani kwa ajili yako, watafanya hivyo, na kama hawawezi kufanya hivyo, basi watahesabu sekunde hadi hapo utakapoondoka nyumbani. Inaeleweka dhahiri ni mazingira ya kusikitisha na kutisha yaliyoje yanayotawala familia zetu au familia za aina hii ambazo waume zao wanakuwa si wavumilivu katika changamoto zinazowakumba. Kila mara upo ugomvi na mabishano. Nyumba yao kila mara inavurugika. Mke anachukia kuona uso wa mume wake. Mwanamke hawezi kuishi kwa furaha na mwanamume mkali na mwenye hasira. Baya zaidi kuliko yote ni hatima ya watoto ambao watakulia kwenye mazingira hayo. Tuelewe kwamba ugomvi wa wazazi wao kwa hakika utatia kovu kwenye roho na nyoyo zao zilizo nyepesi kuhisi. Watoto wanaopata matatizo kama haya huendeleza tabia ya kuwa aina ya watu wenye hasira, wagomvi, wenye huzuni na kuona kila jambo ni baya wakati watakapofikia umri wa utu uzima. Hukatishwa tamaa kwenye familia yao na kukengeuka. Inawezekana wakakutana na mitego ya watu waovu na kuanza kufanya uhalifu wa aina mbalimbali. Inawezekana wakawa na tabia ngumu sana kuelezeka na kuvurugikiwa akili, hivyo kwamba wanaweza kuhatarisha maisha ya watu wengine kwa kuua au hata kujiua wao wenyewe. Msikilizaji wangu mpendwa, chunguza historia ya maisha ya wahalifu, utaona kwamba takwimu na taarifa za kila siku za matukio ya uhalifu yote yanaonesha ukweli huu. Yote hayo yapo kwenye wajibu wa mlezi wa familia ambaye ameshindwa kudhibiti tabia yake na ameitendea vibaya familia yake. Mtu kama huyu kamwe hawezi kuwa na amani katika dunia hii na ataadhibiwa akhera. Msikilizaji wangu mpendwa, hatuna nafasi na hatuwezi kudhibiti mambo ya dunia hii. Mabalaa, shida na matukio ya kusikitisha Yote ni mambo yanayoambatana na maisha haya ya kidunia. Kila mtu hupata matatizo wakati mbalimbali. Ni ukweli wa mambo kwamba mtu hufika kwenye umri wa balehe kwa kukabiliana na tabu. Mtu lazima apambane nayo kwa nguvu hali hiyo, na lazima ajaribu kutafuta ufumbuzi wake. Binadamu wanao uwezo wa kukabiliana na mamia ya matatizo madogo madogo na makubwa, na bila kukata tamaa chini ya mbinyo wa mabalaa. Matukio ya dunia yasiwe ndiyo sababu ya kutibuliwa kwetu, isipokuwa hasa zaidi ni mpangilio wetu wa neva ambao huathirika na matukio kama haya na husababisha sisi tukose furaha. Kwa hiyo, kama mtu angeweza kudhibiti hali yake wakati anapokabiliwa na matukio ya maisha yasiyofurahisha, hangekasirika na kuchukia. Tudhani ya kwamba umepatwa na tukio lisilofurahisha. Tukio hili ama ni matukio ya kila siku yaliyoambatana na hali ambayo hatuna uwezo wa kuingilia au hatuwezi kusaidia, au inawezekana tukio hili ni lile ambalo sisi tunaweza kufanya uamuzi wetu. Ni dhahiri kwamba katika mfano wa kwanza hasira yetu haingesaidia kwa njia yoyote. Tutakuwa tunakosea kukasirika au kuhamaki kwa sababu ya changamoto ambazo tunakumbana nazo tukiwa sehemu mbalimbali, na tunavyorudi nyumbani kwetu basi tunaanza kuifokea familia zetu. Lazima tukumbuke kwamba sisi hatukusababisha kutokea kwa tukio hilo, na hata tujaribu kulikaribisha kwa uso wenye furaha. Lakini kama tatizo letu ni la mfano wa pili, basi tunaweza kutafuta ufumbuzi unaofaa. Kama hatutakata tamaa tunapokabiliwa na shida na kujaribu kujizuia kwa kutumia busara, tunaweza kuyashinda matatizo yetu. Kwa njia hii hatutakimbilia hasira ambayo inaweza kuwa tatizo juu ya tatizo. Tunao uwezo wa kushinda matatizo yote kwa kutumia uvumilivu na hekima. Hivi si jambo la kusikitisha kwamba tunashindwa kudhibiti mambo yanayotokana na matukio yasiyoepukika? Zaidi ya haya, ni kwa nini umlaumu mke na watoto wako? Mke wako anatekeleza wajibu wake, anatunza nyumba yako na watoto wako, anafua nguo zako, anapika, ananyoosha nguo na kadhalika. Unatakiwa kumtia moyo mke wako kama vile unavyomtendea au anavyowatendea watoto wako. Pia wafanyakazi watoto wako pia wanajishughulisha katika kazi kukusaidia wewe, na watoto wako pia siku zote wanangojea tabasamu la baba yao, wanataka kufurahika na wewe. Wafundishe mambo yaliyo sahihi na uwape hamasa wajifunze zaidi. Je, ni haki kwamba unakutana na familia yako ukiwa na uso wa kikatili na chuki? Tambua kwamba wanakutarajia wewe kuwatimizia matakwa yao ambayo ni haki yao. Wanatazamia wema kutoka kwako na wanataka uzungumze nao kwa upole na uoneshe furaha. Watachukia sana kama ukidharau hisia zao na kama utageuza nyumba kuwa mahali pa giza ambamo hakuna furaha hata kidogo. Unajua wanateseka kiasi gani kutokana na tabia yako isiyopendeza ya kikatili.
Hata kama hutaichukulia familia yako kwa uzito unaostahili, angalau ujihurumie wewe mwenyewe. Uwe na uhakika kwamba unaweza kuharibu afya yako kwa kuendeleza ukali. Unawezaje kuendeleza kufanya kazi? Na unawezaje kufuzu kupata mafanikio? Kwa nini uigeuze nyumba yako iwe jahannam? Kwani si vizuri zaidi kwamba wewe uwe na furaha kila mara na uyakubali matatizo yako kwa busara na si kwa hasira? Hungetaka kuamini kwamba hasira haiwezekani kutatua matatizo yako, isipokuwa hasa zaidi matatizo yataongezeka. Hungekubali kwamba unapokuwa nyumbani unatakiwa kupumzika na kurudisha nguvu zako ili uweze kupata ufumbuzi unaofaa kwa matatizo yako. Akili yako ikiwa imetulia. Msikilizaji wangu mpendwa, kutana na familia yako ukiwa na uso wenye tabasamu. Taniana nao na watu wa familia yako kwa namna nzuri, na jaribu kutengeneza mazingira ya furaha nyumbani mwako. Ule na unywe pamoja nao na upumzike. Kwa njia hii wewe na familia yako mtafurahia maisha na mtashinda matatizo yenu kwa urahisi. Ndio sababu dini tukufu ya Uislamu inaona tabia njema kuwa sehemu ya dini na ishara ya kiwango cha juu sana cha imani. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mtu mwenye tabia njema amekamilika zaidi katika imani yake. Mtu mwema zaidi miongoni mwenu ni yule anayeitendea mema familia yake. Pia mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hakuna tendo jema zaidi kuliko tabia njema. Na hata Lukmani mwenye hekima alisema, mtu mwenye busara lazima afanye mambo kama mtoto mdogo wakati anapokuwa na familia yake, na kuendelea na tabia ya wanaume anapokuwa nje ya nyumba yake. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alisema, hakuna furaha iliyo nzuri zaidi kuliko tabia njema. Na sehemu nyingine Mtume alisema, tabia njema ni nusu ya dini ya Uislamu. Kwa hivyo kulalamika kusiko na ulazima, tufahamu kwamba ni sumu katika maisha ya ndoa. Matatizo ya maisha ni mengi. Hakuna mtu ambayo anayo furaha kamili na hali yake. Lakini wenye ufaulu ni wale wavumilivu zaidi kwa matatizo yao kuliko wengine ambao hujaribu kuyaweka katika kumbukumbu ya akili zao na hawayataji isipokuwa kama ipo sababu ya kuyafichua. Kwa upande mwingine, wapo watu ambao ni wadhaifu mno kiasi hiki kwamba hawawezi kuishi na matatizo yao bila ya kuyafichua. Wanayo mazoea makubwa ya kulalamika kiasi hiki kwamba kila wanapokutana na watu wengine huanza kulalamika. Popote waendapo na wakati wowote wanapokuwa kwenye mkusanyiko hulalamika kuhusu matukio ya kila siku ambayo yameathiri maisha yao. Inakuwa kama vile wametumwa kwenye misheni na shetani mwenyewe kuharibu furaha ya wengine. Ndio maana marafiki wengi sana na ndugu hawapendi kutiwa wasiwasi na watu wenye tabia hii na hujaribu kuwakwepa kadiri wawezavyo. Lakini lazima watu wawasikitikie wake zao na watoto wao ambao wanatakiwa kuvumilia tabia yao, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye yupo tayari kusikiliza malalamiko yao. Watu hawa hutoa matatizo yao mbele ya familia zao. Wakati mwingine hulalamika kuhusu matumizi yao.
kodi, marafiki zao, na wakati mwingine kulalamika kuhusu wafanyakazi wenzao kwenye biashara zao, maradhi na kadhalika. Watu hawa ni wenye kuona kila kitu kuwa kibaya, hawaoni chochote kizuri katika dunia hii. Wanateseka wao na wanawatesa wengine pia, na hususan familia zao ndio hasa huteseka zaidi. Msikilizaji wangu mpendwa, hivi kuna maana gani kulalamika wakati wote? Unafanikiwa nini katika kulalamika? Kwa nini familia yako iteseke kwa sababu wewe umekasirishwa na pengine na dereva wa taksi? Kwa nini umlaumu mke wako kwa sababu biashara yako haiendi haraka? Usisahau kwamba msimamo wako utaifukuza familia yako kutoka kwako. Familia yako watakukasirikia na kukata tamaa. Wanaweza hata wakakimbia kutoka kwako, na inawezekana wakaangukia kwenye mtego wa uovu na uhalifu. Jambo la mwisho ni kwamba tabia hii huweka kovu la kiakili kwa watu wako. Je, huoni kwamba sio jambo jema zaidi kutoharibu furaha ya familia yako? Unaporudi nyumbani, jaribu kusahau matatizo. Jaribu kufurahi na familia yako. Kula nao, cheka nao, na furahi kuwa pamoja nao. Pia Uislamu unachukulia uvumilivu na kutolalamika kuwa ni tabia njema, na hata imetengwa thawabu maalum kwa sifa hii. Matatizo yanapompata Muislamu si vizuri alalamike kuhusu Mwenyezi Mungu kwa wengine, isipokuwa anachotakiwa kufanya ni kumpelekea Mwenyezi Mungu matatizo yake ambaye ndiye mwenye ufunguo wa matatizo hayo. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yeyote anayepata matatizo ya afya yake na halalamiki kuhusu jambo hilo kwa watu, basi ni wajibu Mwenyezi Mungu kumsamehe dhambi zake zote. Baadhi ya wanaume wakati wote hutafuta visingizio vya kuona kosa katika kila kitu. Hulalamika kuhusu kila jambo dogo. Kwa nini meza hii chafu? Kwa nini chakula cha mchana hakipo tayari? Kwa nini jagi la maua lipo hapa? Na kadhalika. Wanaume hushikilia msimamo huu hadi kufika kiasi cha kusababisha ugomvi na migongano dhidi ya familia zao, na wakati mwingine familia huvunjika kwa sababu ya tabia yao hii. Kama mambo yalivyo, sisemi kwamba wanaume hawana haki ya kuwaambia wake zao nini cha kufanya. Inafahamika kwamba wanawake wanatakiwa kuonyesha utii. Hawatakiwi kuonyesha kiburi kwa ushauri wa waume zao kuhusu mambo ya familia. Lakini hata hivyo, wanaume wanatakiwa kutumia mantiki na busara zao. Wanatakiwa kutambua kwamba wao ni walezi wa familia zao, na kwa hali hiyo wanatakiwa kuwa na mwenendo unaostahili. Kama mwanamume anataka kushiriki kwenye mambo ya familia, basi anatakiwa kuwa na mwenendo unaostahili. Kama mwanamume anatakiwa kushiriki kwenye mambo ya familia, basi anatakiwa kufanya hivyo kwa namna inayofaa. Kwa kweli, kwa kuwa mwanamume hana muda wa kutosha kushiriki katika mambo yote yanayohusu nyumba yake, na kwa sababu hana utaalamu muhimu kuhusu shughuli hizo, basi ni kwa manufaa yake kumwachia mke wake kazi za nyumbani. Mwanamume anatakiwa kumwacha mke wake afanye shughuli za nyumbani kwa uhuru. Hata hivyo, wanaume kwa kutoa ushauri Wanaweza kuwakumbusha wake zao kuhusu mambo fulani ya nyumbani bila kuwalazimisha au kuwakera. Mwanamke mwenye busara anapoona matakwa ya mume wake kufuatana nayo. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke ambao hujaliwa au hujaliana wao kwa wao na familia yao wanaishi katika hali ya upendo. Kwa kuzungumza pamoja kwa jinsi ilivyo, wanaweza kukabiliana mambo yote. Na kwa njia hii wanawake wengi wapo tayari kukubaliana na matakwa ya waume zao ya mara kwa mara. Lakini kama kushiriki kwake ni kutafuta dosari na kulalamika mfululizo, basi huzoea, na kwa hiyo basi mke huzoea, na kwa hiyo msimamo huu unakuwa jambo la kawaida na hakuna lolote la maana litakalotokana na hali hiyo. Mwanamke mwenye mume mlalamikaji hatakuwa makini naye. Mke anaweza hata asijali mambo yake yanayofaa na muhimu. Atajishauri yeye mwenyewe. Atasema, kwa nini nipoteze nguvu zangu kama mume wangu hatosheki hata kidogo na kazi yangu. Si tu kwamba hatajali shutuma za mume wake, bali anaweza hata akalipiza kisasi. Hapa ndipo ambapo nyumba yao inageuka kuwa uwanja wa vita, kushutumiana mfululizo wao kwa wao, kutayarisha uwanja wa kutengana, na hivyo familia huvunjika. Katika tukio hili mwanamke hatalaumiwa kwa sababu hata mke aliye na busara na uvumilivu wa hali ya juu atashindwa kuendelea kuvumilia kwa sababu ya msimamo wa mume wake wa kudhalilisha. Wanaume wengi hulalamika wakidai kwamba wake zao wakiondoka nyumbani kwao kwenda kwenye likizo kwa wazazi wao humaliza mwezi mzima au hata miezi miwili bila ya kurudi kwa waume zao. Baada ya uchunguzi zaidi, inaonekana kwamba wanawake hao wamechoshwa na tabia za waume zao ambao mara nyingi wamekuwa hawapendi mitindo ya utunzaji wa nyumba. Wakati wote huwalaumu kuhusu mapishi yao na uendeshaji wa mambo ya nyumba yao. Kwa hiyo hukimbia ili kutafuta amani mahali pengine. Msikilizaji wangu mpendwa, wanaume ni lazima wakumbuke kwamba kazi za nyumbani ni eneo la wake zao. Kutekeleza wajibu wao ni makosa kuwanyang'anya haki yao au kuwageuza kuwa watumishi. Ni busara zaidi kuwaacha waendeshe mambo ya nyumbani jinsi wanavyotaka wao, na matokeo yake mke wako hufanya kazi kwa shauku kubwa, atafurahi na nyumba yako itakuwa makazi ya familia yenye furaha. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atusaidie sana, atupe moyo wa uvumilivu katika kila changamoto ambazo tunakutana nazo. Changamoto hizo zisiwe sababu ya sisi kukasirikia wake zetu na kuharibu familia zetu. Ulikuwa na mimi katika kipindi hiki, ndugu yako katika Islam, Maalim Seif Yasin Omari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.